Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner, wiki nyingine ambayo tunaangazia jumla ya mechi 10. Jumamosi mechi 5, Jumapili mechi 4 na hatimaye Jumatatu tuangazie mechi moja. Na kama kawa ndani ya kipindi huwa siko peke yangu, katikati mwa uwanja Mzee Mandevu, msemaji wa Arsenali. Bado Arsenali iko kwenye
Bado tuko mpaka kipenga cha mwisho kilio
na weekend hii umechangamka kidogo.
kabisa. Saka amerejea.
Saka amerejea. Ushindi mnono wa mwana Arsenali. Pembezoni msemaji wa Man City, bingwa mtetezi wa ligi. Dennis, mambo vipi?
Niko salama.
Weekend hii uko na United?
Au ni kuua.
Kazi ipo.
Oh, tunawarudisha relegation zone hapa kwa red zone kidogo tu.
Utaua.
Kidogo tu.
Naam, tuangazie na mechi ya kwanza. Early kickoff, Everton mwenyeji wa Arsenali. Jushman, inakuwaje?
Mechi ngumu, early kick-off mara nyingi huwa ni ziko na nooks. Tunafurahia Saka amerejea, ilhali tumepata jeraha ambao ni jeraha hatujafurahia sana. Katikati mwa defense yetu Magalhaes ameumia, naye yule Timber pia ako na jeraha. Mechi hii tunaenda ugenini, ni mechi ambayo naona tutapata ushindi, lakini ushindi finyu sana, 1-0
Dennis Oliech, kurejea kwake Bukayo Saka. Arsenali sasa ameanza kuwaka. Inakuwaje?
Mafano Arsenal ni wamefurahi. Ni wameweka bash.
sana.
Wameweka bash, lakini hiyo game ni vile tu amesema early kick off inakuanga dangerous sana. Hiyo game itaenda under, but Arsenal watapigwa 1-0 cause ni focus yao ni Champions League. So Arsenal early kick off, Everton, weka pesa yako yote kwa Everton.
Nasalia na wewe Dennis, Crystal Palace yuko nyumbani dhidi ya Brighton.
Palace wa confirm, Palace inaua.
Jushman?
Nakubaliana na Dennis. Palace win 2-1.
Palace win 2-1. Tusonge mbele. Ipswich anapiga dhidi ya Wolves. Dennis?
Hiyo game ni tricky sana. Goal goal, but Wolves ni wabaya.
Jushman, unaionaje mechi hii?
Ipswich walipata ushindi mkubwa sana weekend iliyopita. Hii mechi naona Ipswich wanaweza kupata sare, itatoka draw ya 1-1.
Sare ya bao 1-1. Tusonge mbele. West Ham mwenyeji wa Bournemouth. Jushman, hapa West Ham kuna nyota kweli?
West Ham hawana bahati. Naona Bournemouth inaenda kuwapiga. Bournemouth walipoteza mechi iliyopita, kwa hivyo saa hii wako nyumbani, lazima wajitume. Mechi ambayo Bournemouth wanaenda kupata alama tatu muhimu. 2-1 high scoring.
Dennis?
Hapo Jusha tupatani naye. West Ham wako home. England team zikiwa home, chances they are high, itashinda. West Ham wako home. Weka goal goal over, but lakini weka West Ham inashinda.
Dennis, bado niko na wewe. Nottingham Forest baada ya ushindi mzuri mtamu dhidi ya Manchester United, yuko ugenini dhidi ya Villa.
Hapo na pe Nottingham au tu ni kama tu Arsenal au wana focus na ni Champions League. So Nottingham wanashinda hiyo game away.
Jushman, nyota ama mchezaji ambaye atatamba katika mechi hii kwa mtizamo wako, Aston Villa dhidi ya Nottingham Forest.
Aston Villa kidogo naona kama wateka second 11. Nottingham Forest ndio timu ambayo nafikiria itaenda kujituma, na kuna yule Elanga ambaye alikuwa Manchester United, nyota yake imeangaa sana, ndiye anaenda kuwavunja mioyo watu wa Aston Villa.
Haya, Jumapili tutaka tuangazie mechi nne. Brentford dhidi ya Chelsea. Dennis?
Hiyo goal goal na draw.
Goal goal draw asema Dennis. Jushman?
Goal goal lazima itoke. Kuna Mbeumo vile mimi husema, na kuna yule Wissa. Then Brentford wako nyumbani. Chelsea ilhali wamemkosa sana Cole Palmer, ilhali anarejea. Ni mechi ambayo itatoka sare ya magoli kama 2-2.
2-2 anasema Jushman. Fulham yuko nyumbani dhidi ya Liverpool. Jushman, Liverpool hawezi kuteleza hapa ukapata nafasi ya kurejea.
Kidogo ateleze mechi iliyopita, aliponea kwa kupata ushindi finyu. Aenda kucheza na Fulham ambayo tunaita kama Arsenal ndogo. Kuna wachezaji kama watano walikuwa Arsenal. Ni mechi ambayo Liverpool wana kipaumbele kupata ushindi ilhali wako ugenini. Huenda ikatoka sare ya 1-1.
Dennis?
Ai Jush, hapo taki win, wacha niwape win.
Sitaki win.
Hapo unape Fulham kichwa.
Fulham kichwa.
Fulham itashinda.
Tottenham Southampton, Dennis?
Tottenham watashinda. Ni Southampton, ni relegation au wanacheza tu bora tu waone fixture. Tottenham win.
Jushman, tusonge mbele. Manchester Derby. Hii itakuwa ndio mara ya kwanza kwa muda mrefu Manchester United kupata ushindi mara mbili dhidi ya City. Mkondo wa kwanza alipata ushindi, anaweza kupata ushindi katika mechi hii?
Mechi hii ole wao. Shetani mwekundu Ole wao. Wanaenda kuwalika City ambayo kwa sasa wameanza kuwa wanacheza vizuri. Ni mechi ambayo City watapata win, ilhali itakuwa win kama ya 3-1.
Dennis, mara ya mwisho umekutana na United alikufunga nyumbani 2-1 mwezi wa Disemba, inakuwaje?
Jush amesema point ya maana sana. Sahii City wanaamuka, wana focus na next season. Sahii unaona City ni wanashinda, wanashinda. Man U ni wana lose. Man U wana lose. Tunawapeleka chini kwa relegation zone. City win.
City win. Mechi ya mwisho Jumatatu ni mechi hiyo kati ya Leicester City na mwana Newcastle. Jushman, Newcastle wachezaji kidogo kuna wakati wepo, kuna wakati hawawepo, inakuwaje?
Wakati Isak anacheza katika kile kikosi na Joelinton, basi Newcastle huwa ni moto ya kuotea mbali. Leicester tayari ni kama wanashushwa daraja. Ni mechi ambayo Newcastle itapata magoli kama 3-0.
Dennis?
Naungana naye, Leicester win over. And Newcastle win over.
Hatimaye tunatamatisha kipindi na nazidi kushukuru mtazamaji kwa kuweza kuitizama kipindi chako cha Arocho's Corner. Dennis anatoa maoni yake, Joshua anatoa maoni yake, yaliyosalia ni wewe kuweza kuwekeza katika mtandao mkubwa, mtandao bomba, mtandao ambao unakupatia odds za juu zaidi, mtandao wa Odibets. Na vile vile nazidi kukumbusha kwamba Omoka na EPL bado iko pale pale. Ni promotion ambayo wewe unaweza kujishindia zawadi kocho kocho. Ekeza shilingi 99 na zaidi katika single bet ama multi bet, na unaweza kujishindia hadi the grand prize ya Toyota Noah ambayo inagharimu shilingi milioni 2. Shukran za dhati na tuonane tena wikendi ijayo. Odibets, tunakujali wewe.